Waswahili na kuiteni, Waswahili na kuiteni, mje msikilize hapa kile alichokizua Zuchu jana. Jamani, Zuchu katuma salamu kwa binti Kidodi, na mie nikasema Mswahili na bwana nikuleteeni kungwi. Mama Clamvevo. Kama mnavyofahamu jamani, Mama Clamvevo leo yuko hapa mjengoni na nataka tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho alichokizungumza Zuchu, ujumbe kwa binti Kidodi. Kwanza zile salamu Mama Clamvevo umezisikia?
Salamu nimezisikia. Salamu za binti Kidodi nimezisikia. Mji unatetemeka. Zuchu katuma ujumbe. Yaani ile pale wanasema hivi, hata kama hujui kusoma basi hata ile picha tu utaipata.
Hasa mimi nataka nijue Mama Clamvevo. Sawa eh? Yaani zile salamu alizozituma Zuchu kwa binti Kidodi. Kwanza huyo binti Kidodi ni nani?
We bwana Mswahili, ina maana we binti Kidodi humjui? Maanake mambo yanajieleza ujue.
Ndiyo. Mie kwa sema kweli binti Kidodi tushamfahamu yule Rita.
Ehe.
Anaojiita kule RNA.
Eni
Na Waswahili tukaja kumalizia pale mbele ile nini N na A tukaja kumalizia pale mbele.
ile tena sie kwa kutafsiri. Mbona tulipata maana?
Asa mimi maana yangu kubwa leo kukuita mamangu, wewe na hekima zako za utu uzima utueleze hasa kile kilichotokea pale.
Tuliipata.
Zuchu anataka kutuambia nini wa Tanzania? Anataka kutueleza nini Waswahili?
Kwanza bwana Mswahili, na tusikitike kwanza.
Tusikitike.
Mambo haya yalivyoanza, huyu binti huyu anayejiita Rita. Huyu binti mimi kwanza kama ndo mimi ningekuwa mimi, ujue na sisi katika pitapita zetu kama wamama ujana tulifanya.
Ndio.
Lakini hatukutaka yani tufanye mambo yani kila mtu ajue. Kwanza cha kwanza naanza na Rita. Naanza na Rita mwanangu, kama unanisikia unisikie.
Mkali kooni.
Kile kilichokufanya wewe ukatoa mipicha kutuonyesha, ukataka yani bado sijakuelewa.
Wakati anafahamu kabisa nyumba kubwa.
Wakati anajua kabisa nyumba kubwa na yupo na top in town anatamba nayo. Sasa kitu kingine nilichokuwa nasema bwana Mswahili, huyu Rita kamwanza Zuchu. Zuchu kakaa kimya. Sasa na yeye Zuchu kaona kwa nini kimya? Maanake huyu binti bado anaendelea. Kwa nini kimya kimya?
Mpaka kufikisha polisi, Mama Clam.
Ndio maana kamwambia bifu na mimi la nini? Mimi ndo nilokunyima kodi. Umeona yale mambo alivyosema?
Toba. Mambo ya kunyimwa kodi hayo.
Yeye apambane na yule aliyomnyima kodi.
Hasa kama kanyimwa kodi, hasa kwa nini bado anaendelea chokochoko kama zile jamani huyu binti Kidodi?
Ndio tunasema huyo binti Kidodi afundwe, aje kwetu tumfunde, tumpe maana.
Yaani binti Kidodi bila shaka anatakiwa tukuletee, maana wewe kungwe wewe Mama Clam.
Nije nimfunde. Watu wanasema hivi ukitaka kula sasa pale kapata nini au kapata faida gani? Kwenda kujitangaza pale, kwenda kuongea huku na huku, kulikuwa hamna faida. Yeye hata kama yeye ni mwizi, yeye ni mwizi, mimi ninachojua yeye ni mwizi, mwenye mali ni mwanangu Zuchu. Pia Rita ni mwanangu, sio kama niko upande wa Zuchu, lakini tukiangalia kiuhalisia, uongo mbaya jamani.
Ndio.
Diamond anampenda Zuchu na Zuchu anampenda Diamond.
Na Zuchu naye
Yaani wale
basi waoane.
sasa hapo kwenye ndoa jamani, hapo kwenye ndoa jamani, nani kakalia hii ndoa ya Diamond na Zuchu? Tusikitike Mswahili.
Tusikitike. Wajua Mama Clam, yale maneno aliyozungumza Birita katika zile message alizozivujisha kipindi kile. Kwanza alionyesha kwamba yeye hana haja wala hashindwi kulipa kodi. Umenifahamu? Wala hana shida tena na Diamond. Lakini kilichoendelea huku mbele, akaonesha vitu vingi, mara kaposti picha yuko sijui kaposti kuna wimbo ule wa Zuchu ile nyumba ndogo, waijua ile, si ndio? Ile nyimbo ile aliposti kwenye Insta story yake, lakini pia vile vile kama vile anaangalia TV alafu akaweka location pale inasoma Wasafi FM, sawa? Lakini akaandika maneno kwamba hivi, siachani na bebi wangu mpaka kufa. Bebi wake nani? Wasafi FM, bebi wake tukaunganisha bwana, bebi wake Diamond.
Unifahamu eh? Lakini kubwa zaidi, Diamond baada ya kuona chokochoko zinakuwa nyingi kamshtaki.
Kaenda polisi. Sasa huyo baby au babizi?
Maana yake Rita, wewe ushakuwa tena hutakiwi mpaka umepelekwa Central Polisi chutama.
Fikiria mwanangu, mwanaume mpaka kukupeleka polisi hakutaki. Mwanaume hakutaki. Mwanaume angekuwa anakutaka hata vile ulivyoanza visa vile vya kutuma mipicha minini, kama angekuwa na nia na wewe angekuita faraga mkaelewana, lakini wewe unaonekana yule mwanaume hakutaki mwanangu. Kwa hiyo kilichopo, endelea na maisha yako Rita, waache watu na mahaba yao. Mimi najua ndoa ya Zuchu ipo tu, itafungwa. Ipo tu hata kama mmeifunga, lakini ndoa ipo siku tu isiyokuwa na jina.
Insha Allah khairi, insha Allah, insha Allah watafunga ndoa, sisi tunafahamu hivyo. Lakini bwana, kitu kingine kinachoniaiza mimi jamani, licha ya Diamond kuwa hamjibu ile binti Kidodi katika yale yote ambayo anaanzisha, lakini bado hakomi. Bado anaendelea tu mpaka akapelekwa nani polisi, lakini bado yumo. Mimi nataka umkalie kooni Mama Clamvevo, umkalie kooni huyu binti Kidodi, umwambie madongo yake, ikiwezekana akisikia maneno haya kutoka kwako basi asirudie tena, akae mbali, maana huko kashaanza kutumiwa salamu na yule nyumba kubwa. Maanake yeye pia anajifahamu kama nyumba ndogo, maana yake ndio yale ya kuposti nyumba ndogo, kwa jua yeye nyumba ndogo, kama anajijua nyumba ndogo, nyumba ndogo tena ishakuwa tena haitakiwi. Hebu mkalie kooni kwanza.
Haswa we binti Kidodi, najua unanisikia. Binti Kidodi, muache Zuchu, muache Zuchu na Diamond. Kapo imesha, yani kapo imejaa. Binti Kidodi, tafuta wako mwanaume anayekutaka aweze kukupeleka polisi.
Mbona binti mzuri tu.
Kwani we mpaka we Diamond hamna mtu mwingine jamani? Binti Kidodi, acha. Riziki ya Diamond kwako imekwisha. Kama ulipitiwa bibi wewe, kwanza wewe ungekuwa na akili, ungetulia kimya. Hata ulikuwa una mambo ya kwenda kuonyesha.
Au kiki Mama Clam, au kiki.
Hata kama kiki, lakini tumeona zile picha kweli mahaba walikuwa nayo, lakini mwanaume aliteleza.
Ndiyo mimi namaanisha vipi Mama Clam, kwamba hichi anachoendelea nacho binti Kidodi, sawa, kwamba ni kiki, anatafuta kiki kujiinua, kujiblandi.
Ehe, hapo nimekuelewa. Nilijua natafuta kiki. Kiki acha kiki. Kiki acha. Diamond mtu mkubwa, Diamond mtu na heshima zake, hakutaki. Binti Kidodi, najua unanisikia, najua unanielewa. Achana na mwanaume. Unachotaka nini? Mwanaume angekutaka, acha kiki, tafuta kwa njia nyingine. Kama ipo ipo tu. Mwanaume hakutaki.
Kama kodi hujalipiwa,
Umenikumbusha.
wenzako wanatanua.
Umenikumbusha, umenikumbusha, umenikumbusha bwana Mswahilina. Mimi ninachokwambia we mtoto wa kike, we binti Kidodi, maanake ili jina umelitaka mwenyewe, ungetulia wala usingeitwa binti Kidodi. We binti Kidodi, nataka nikwambie, kodi kwanza ulitakiwa ujistiri. Mwanaume kakunyima kodi, yani umeomba kitu afu unatoka hujafanyiwa kile kitu, mtoto wa kike unatoka unajitangaza mwenyewe. Jamani, nyinyi watoto wa siku hizi mpo vipi? Hamjui kujistiri mambo yenu. Ndio maana mimi wanakaa naongea na mabinti. Sasa hivi usitake siri umpe mtu, wewe siri yako ile Diamond amekunyima kodi. Kwa nini upite unajinadi?
Kaa tulia.
Kwa nini upite unajitangaza? Sasa hapo umejibrandi au umejiharibu? Mimi nakwambia hivi binti Kidodi, kaa utulie, pambana na kodi yako. Zuchu hakukunyima kodi kama alivyokuambia, na Diamond kodi hakupi. Pambana na hali yako.
Hilo limeisha na bila shaka kakusikia vizuri jamani, si hatuna la ziada jamani. Huyu ni Mama Clamvevo hapa. Hebu tuambie kidogo kule Sikitu, mambo yanakwendaje huko?
Jamani, Sikitu ndo habari ya mjini. Kwenye Sikitu nimecheza kama mama yake Klamu, mama wa kishua fulani. Sina maneno mengi, sina mbambamba. Yaani mimi ukiongea na mimi nakupiga na 10,000 usoni.
Limeisha hilo tajiri yangu, nipige na 10,000 usoni.
Nishampiga Mswahilina kama 5 hivi mimi.
Mashallah, ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Bye.